Ndoa za utotoni ni tatizo ambalo linakumba sehemu nyingi duniani na kusababisha madhara makubwa katika maisha, hasa ya wasichana ambao wanajikuta katika ndoa hizo bila idhini yao. VOA imeandaa makala maalum inayoitwa Thamani ya Mtoto wa Kike kwa kuzungumza na baadhi ya wasichana wanaosimulia yaliyowasibu. Hii ni hadithi ya Rasmina kutoka nchini Indonesia.
Nama saya Rasmina. Usia saya 5 tahun.
Jina ni Rasmina, nina miaka 35.
Iya. Awal menikah umur saya waktu itu 13 tahun.
Niliolewa mara ya kwanza nikiwa na miaka 13. Nilitaka nimalize shule lakini sikuweza kwa sababu ya kifedha.
Ya dulunya sih saya pengen lanjut sekolah, tapi gara-gara ekonomi lah, jadi nggak bisa lanjut.
Na wazazi wangu wakaniambia olewa tu. Nilikuwa naogopa wakati naolewa kwa mara ya kwanza kwa sababu nilikuwa sijui jinsi ya kutunza nyumba na wala kulea watoto.
Kata orang tua udah ini aja, nikah aja. Iya sih, takutnya gitu yang ditakutkan. Ngurus rumah tangga kan belum bisa, apalagi punya anak gitu.
Nililia na kumwambia mama yangu nataka kwenda shule, lakini aliniambia hatuna uwezo wa kukupeleka shule.
Dulunya sih sempat nangis gitu, mau udah saya udah pengen sekolah aja dulu. Tapi kata mamanya udah nggak ada biaya dulu.
Halafu nikapata mimba. Mtoto wangu alipokuwa na miaka 2, mume wangu akaondoka.
Ya waktu itu sempat hamil gitu, langsung hamil.
Labda kwa sababu hakufurahi kwamba sikuweza kumtunza yeye na mtoto wangu kwa chakula wala masuala ya nyumbani.
Terus hamil baru umur anak bikin cepet aja, anak umur 2 tahun saya udah ditinggal.
Nilikuwa tu nataka kucheza na marafiki zangu.
Ya mungkin karena enggak terurus mungkin. Ya kayak sayanya kan belum bisa ngurus suami sama anak mungkin.
Nilipata mimba nikiwa na miaka 14. Sikujua chochote kuhusu kuwa na watoto ina maana gani au jinsi ya kulea watoto.
Mungkin kurang diurus gitu, makannya, tidurnya gitu.
Na kweli nilikuwa hivyo, nilikuwa sijui.
Kalau saya kan pengennya bermain terus sama teman-teman.
Kwa hivyo mamangu ndio alikuwa analea mtoto.
Umur
Baada ya muda kama mwaka mmoja hivi, mama yangu akasema, Ras, mume wako hana maana, amekukimbia. Huyo alikuwa mume wangu wa kwanza.
iya, kepikiran begitu, gimana rasanya punya anak gitu, ngurusnya bisa enggak.
Halafu mama yangu akaniambia niolewe tena na mtu mmoja hapa kijijini.
Ya alhamdulillah sih enggak bisa. Ya emak saya aja yang ngurusin.
Tayari alikuwa na mtoto mmoja.
Iya, yang ngurusin langsung emak saya aja.
Baada ya kuoana nilipata mimba haraka.
Saya mah ngurusin bermain terus sama teman-teman.
Mtoto wangu alipokuwa na miaka 2, mume akanikimbia.
Udah lama gitu, baru 1 tahun saya ngomong, udah katanya Ras, tuh suami kamu tuh nggak tanggung jawab, nggak ada kabar beritanya kan jauh, orang Semarang sih.
Hakusema chochote, aliondoka tu. Nadhani alikuwa mtu mvivu sana, hakutaka kufanya kazi kabisa.
Suami saya yang pertama. Terus waktu itu saya disuruh nikah lagi.
Ndoa yangu ya tatu ilikuwa bora zaidi.
Ya mas orang sini dekat, punya anak lagi satu.
Alikuwa mtu mwenye umri sawa na baba yangu, lakini nilikuwa na furaha na mume wangu na watoto.
Baru nikah umur ya waktu itu langsung hamil lagi waktu itu.
Lakini Mungu alitutenganisha. Labda Mungu alikuwa na mipango mingine.
Terus umur 2 tahun, anak umur 2 tahun ditinggal lagi tanpa alasan gitu ya, nggak tahu.
Alifariki dunia. Baada ya siku 40 tangu mume wangu kufariki, nikarudi nyumbani kwa wazazi wangu.
Mungkin dianya orang pemalas sih, nggak mau kerja.
Siku 100 baada ya hapo, jamaa mwingine akawa amenitupia jicho. Labda ilikuwa matakwa ya Mungu kwamba nitaolewa na mtu huyu mume wangu wa 4.
Iya sih dulunya ya lebih baik, walaupun dianya kan seumuran bapak saya gitu.
Nashukuru tuko pamoja mpaka sasa.
Tapi saya tuh lebih senang gitu sama suami yang ketiga.
Tuna watoto wawili, tulikuwa na watatu lakini mmoja alifariki.
Ya alasan saya mengajukan ke MK, jangan sampai adanya pernikahan anak lagi.
Nimeamua kuweka changamoto sheria ya ndoa ya mwaka 1974 katika mahakama ili kumaliza ndoa za utotoni.
Udah cukup saya aja yang jadi korban. Kalau dinikahin masih anak, masih kecil tuh, aduh nggak enak rasanya.
Sio kitu kizuri kuolewa bado ukiwa mtoto.
Waktu itu kan cita-cita saya masih pengen lanjut usia, masih pengen lanjut sekolah.
Wacha mimi niwe mhanga wa mwisho. Nawaambia watoto wangu, msiwe kama mimi nilipokuwa mtoto.
Ya tapi nggak mungkin, itu nggak mungkin kayak dulu lagi.
Nilitaka tu kwenda shule. Sasa nina watoto 5, kwa hiyo haiwezekani.
Yang namanya juga udah punya anak 5 banyak. Tapi sekarang pesannya saya sama anak-anak itu jangan sampai kayak emak.
Nawaambia watoto wangu, inabidi mpambane, msiwe kama mama. Wacha mimi ndiyo yule ambaye nimeolewa nikiwa mtoto.
Udah, kamu mau berjuang, ayo terus gitu. Jangan sampai kayak ibu lah, ibu mah udah cukup ibu aja yang ngerasain.
Sasa napigania watoto wangu ili wasiende kuwa kama mimi.
Iya, memperjuangkan anak gitu.
Lazima mtu awapiganie.